Isabela sehemu ya 32. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya House of Stories. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo tulikuwa tumekumbatiana na Alice tukiwa tunaombana tu msamaha. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 32. Cedric ikambidi aingilie kati maongezi yetu. Yalitupatanisha rasmi na tulianza maisha mapya siku ile tukisahau kabisa mabaya yote yaliyokuwa yamepita. Tulizungumza vitu vingi sana, lakini nilichokuwa nakumbuka zaidi ilikuwa ni kuhusu mambo yaliyokuwa yamemkuta Alice hadi kuwa katika hali kama ile. Ilikuwa ni kama tumetonesha jeraha lililokuwa limeshaanza kupona katika moyo wa Alice. Alice, kwa nini unalia? Au swali langu hujalipenda? Nilimuuliza Alice. Alice hakuweza kujibu chochote zaidi ya kuendelea kulia tu kwa uchungu. Mimi na mpenzi wangu Cedric hatukuchoka kumbembeleza, lakini pia tulikuwa tunahitaji kujua maswahibu yaliyokuwa yamempata mpaka kufikia katika hali ile. Kila nikikumbuka moyo wangu naumia sana. Najiona ni mtu mwenye dhambi kuliko wote hapa duniani. Kwa nini unasema hivyo Alice? Aliuliza Cedric. Baada tu ya Isabela kuondoka pale nyumbani kwa dada yangu, mambo yalibadilika kabisa, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunadhani. Shemeji alibadilika kabisa. Hakufurahishwa kabisa na kitendo chetu cha kumfukuza Isabela. Alice alikuwa anatuhadithia huku akiwa anafuta machozi yake. Alianza kunifanyia mambo kama dada alivyokuwa anamfanyia Isabela. Shughuli zote za nyumbani zilikuwa ni zangu. Alikuwa ananinyima chakula. Usiku wa manane alikuwa ananiamsha kwa ajili ya kufua nguo zake na watoto wake. Siku nyingine alikuwa ananifungia nje kabisa. Mwisho wa siku alishindwa kabisa kunivumilia, akanifukuza kabisa. Dada yako alikuwa wapi sasa? Cedric aliuliza vile. Hakuruhusiwa kabisa kuzungumzia chochote, maana hata yeye pia alikuwa anapigwa sana na mume wake. Pole sana Alice, yote yameshapita na sasa wewe na Isabela ni marafiki kama zamani. Tulikumbatiana kama ishara ya kusameheana na kuanza maisha mapya kabisa. Maisha yaliendelea kama kawaida. Nilikuwa naishi na Alice pale kwangu kwa upendo wote. Sikuwa nambagua kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, hasa ugonjwa wa ukimwi. Muda wote nilikuwa naye karibu ili tu asijihisi mnyonge. Ilitubidi kusubiri kwa muda zaidi ili kumpa nafasi Alice kumaliza dawa alizopewa kutumia kabla ya kuanza safari ya kurudi nyumbani Singida. Muda ule mimi pia ndio nilikuwa nimeanza kuhisi mabadiliko kwenye mwili wangu. Muda wote nilikuwa nahisi kuchoka, nilikuwa naishiwa nguvu, lakini pia nilikuwa na kichefuchefu ambacho kilikuwa hakiishi. Nilimshirikisha mpenzi wangu Cedric, lakini kwa bahati mbaya wote tulikuwa hatuzijui dalili za mimba. Tuliwaza mbali sana. Huenda Alice alikuwa ameshaniambukiza gonjwa hatari la ukimwi. Nakumbuka ilikuwa ni usiku wakati namwambia kuhusu hali yangu. Hakuna aliyepata usingizi usiku ule. Wote tulikuwa tunasubiri asubuhi kwenda kupata majibu sahihi ya hospitali. Kweli asubuhi na mapema tuliongozana mpaka hospitali mimi na Cedric, na baada tu ya kumweleza daktari alitabasamu na kutuuliza, nyinyi ni wapenzi? Ndiyo daktari, Cedric alijibu vile. Daktari akatabasamu na kisha alitoa miwani yake na kufanya macho yake madogo kama goroli kuonekana vizuri, na kisha akaendelea kuzungumza. Hizi ni dalili za ujauzito. Ukimwi hauwezi kuambukizwa kwa kuwa karibu na mwathirika, alizungumza huku akiwa anasafisha vioo vya miwani yake, na kisha aliendelea, nitamfanyia vipimo vyote kuwaondoa wasiwasi, lakini hii ni mimba. Ilikuwa ni taarifa iliyotushtua wote. Binafsi nilikuwa sihitaji kabisa kuwa mama kabla ya kumaliza masomo yangu, lakini nikawa nimeapa kama nikikutwa na mimba basi sitaitoa. Sikujua kabisa Cedric alikuwa anawaza kitu gani, kwa sababu alikuwa kimya tu muda wote. Baada ya kusikia kauli ile ya daktari, niliingia kwenye chumba maalum kwa ajili ya vipimo. Kweli nikafanyiwa vipimo vyote.
Majibu yalikuwa ni kama daktari alivyokuwa ametuambia. Nilikuwa ni mjamzito na sikuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Daktari alitupatia elimu ya awali huku akiwa anatusisitiza sana kuhudhuria kliniki. Tulimshukuru sana daktari na kisha kuondoka. Tukiwa njiani, Cedric alinikumbatia na kuongea kwa mara yake ya kwanza. Isabella, najua kwamba nimekuharibia ndoto zako, lakini ahadi yangu itabaki pale pale. Nitakupenda mpaka siku ya mwisho. Naomba hii mimba usitoe, mimi nitaitunza katika kila hatua, na pia nakuahidi kufunga ndoa na wewe pindi tu utakapohitimu masomo yako. Alikuwa anazungumza vile Cedric huku akiwa amenikumbatia. Na ili kuamini hiki ambacho nakuahidi leo, tutaenda wote mpaka nyumbani kwa mama na nitatoa mahali kwa ajili yako. Asante sana Cedric, mimi nakupenda sana. Nilimshukuru sana Mungu kwa ajili ya Cedric. Hakika alikuwa ni mwanaume wa kipekee sana katika maisha yangu. Tukarudi nyumbani, nikamshirikisha Alice pia na kuficha furaha yake baada ya kusikia kwamba nilikuwa na mimba ya Cedric. Nakumbuka jioni ya siku hiyo, katika hali ambayo sikuitarajia, nilipokea simu kutokea chuoni IFM. Habari yako? Nazungumza na Isabella. Ilikuwa ni sauti nzito sana na ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuisikia. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, alikuwa ni nani na amejuaje jina langu? Kupata majibu ya maswali hayo ilikuwa ni lazima kumjibu swali lake. Ndio, mimi ndio Isabella, sijui nani mwenzangu. Okay, unazungumza na Mr. Ungunya, ni mwalimu hapa IFM. Niko na mama yako mzazi hapa anakutafuta. Uko wapi? Na muda wa likizo ulipaswa kwa nyumbani. Nilihisi naota mara baada ya kusikia maneno hayo ya Mr. Ungunya. Nilikuwa sitegemei kabisa kama mama yangu anaweza kusafiri kutoka Singida mpaka Dar es Salaam. Hello. Hello, Isabella. Isabella, abe, mbona hauzungumzi? Mama yako huyu hapa anahitaji kuzungumza na wewe. Isabella, mwanangu, salama? Kweli ilikuwa ni sauti ya mama yangu kabisa. Kwa furaha nikamjibu kwa machozi yakinitoka. Mama, mimi niko salama kabisa. Niko salama mama. Upo wapi mwanangu? Na mwenzako Alice yuko wapi? Maana niko na mama yake hapa. Niko naye hapa mama. Mpo wapi? Na huwezi kupajua mama. Subiri tunaofuata hapo hapo. Msiondoke. Baada ya kuzungumza na mama nilikata simu. Kila mtu alikuwa ameonyesha nia. Kila mtu alionyesha nia kutaka kujua ni mama yupi ambaye nilikuwa nazungumza naye. Sikutaka kuwaficha. Niliwaeleza kila kitu, ila tu sikumwambia ukweli Alice kama mama yake pia amekuja. Mimi na Cedric tuliondoka kuelekea chuoni IFM kuwachukua mama pamoja na mama yake Alice. Hakika ilikuwa ni furaha sana mara baada ya kumwona mama yangu mzazi kwa mara nyingine tena. Tulikumbatiana huku wote tukiwa tunalia kwa furaha. Isabella mwanangu, nimefurahi sana kukuona ukiwa salama. Lakini kwa nini hukunitafuta kwa namba ambayo nilikupatia mwanangu? Mama, naomba sana unisamehe. Ni matatizo tu yaliyonikuta. Mshukuru Mungu tu niko salama, maana sidhani kama leo ningekuwa hai mama. Naomba tuende nyumbani, tutazungumza vizuri. Mwanangu Alice yuko wapi? Yuko nyumbani mama, anaandaa chakula. Ilikuwa ni lazima kudanganya kwa sababu ukweli ulikuwa ni mgumu sana kuambia. Tulianza safari kurejea nyumbani. Muda ule nilikuwa sijamtambulisha Cedric, na hata mama pia hakuniuliza chochote. Nafikiri ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amenikumbuka sana. Alice alipigwa sana na butwaa mara baada ya kumwona mama yake mzazi. Alimkumbatia huku machozi yakimtoka kwa uchungu sana. Mama, naomba sana unisamehe. Naomba unisamehe mama. Kwa nini mwanangu? Mbona hujanikosea chochote? Hapana mama, naomba unisamehe, lakini dada ndiyo chanzo cha haya yote. Amenifanyia unyama sana na kuniharibia maisha yangu yote mama. Kauli ile ilizidi kumchanganya tu mama yake, na sio tu mama yake, na hata mama yangu mzazi pia alishindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Mama yake Alice akanigeukia mimi na kuniuliza, Isabella, mbona simuelewi mwenzako? Kuna kitu gani kimetokea? Lilikuwa ni swali gumu sana kwangu. Kwa aibu tu nikainamisha kichwa chini bila kuzungumza jambo lolote lile. Mama Alice aliendelea kuniuliza, nazungumza na nyinyi, Mmegeuka mabubu ghafla ama? Isabela, ni nini kimetokea? Mbona mnatuchanganya? Mama akaniuliza mimi. Isabela, hawa ni wazazi wenu, hakuna namna, ni vizuri tu wajue ukweli wote. Naamini watakuwa washauri wazuri sana. Cedric alizungumza kwa hekima kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Kweli baba, ni kweli kabisa baba, haina haja ya kuficha. Ehe, hebu tuambie ni kitu gani kimetokea? Mama Elisi alizungumza vile. Mama zangu, ni kwamba sio taarifa nzuri sana, lakini naomba tu mzipokee kama zilivyo, maana hatuwezi kubadilisha ukweli uliopo. Hakuna aliyejibu chochote mara baada ya Cedric kuzungumza vile. Kwa mbali nikaona machozi yakimlengalenga mama Elisi. Cedric alinisihi sana nijitahidi kueleza, italeta maana zaidi tofauti na vile ambavyo angeeleza yeye. Nilitii ombi lake, nikajikaza sana na nikaanza kuelezea kuanzia siku tumefika Dar es Salaam, mateso niliyokuwa napitia kwa kipindi chote hadi nilipokutana na mpenzi wangu Cedric. Nilitumia pia muda ule kuwaeleza juu ya hali yangu, na maanisha ujauzito wangu. Sikusita kueleza pia mkasa wa Elisi, yote niliyaeleza. Kabla hata sijamaliza kuzungumza, kilio kile watawala wote walikuwa wanalia sana tena kwa uchungu. Elisi mwanangu, nitaiweka wapi aibu hii mimi? Kwa hiyo wewe ni mwathirika mwanangu, alisikika mama Elisi akiwa analia kwa uchungu sana. Mama Isabela, nimemkosea nini Mungu mimi jamani? Sasa mtoto mdogo kama huyu ndoto zake zote zimekufa kweli. Hapana mama Elisi, usiseme hivyo. Kuathirika sio mwisho wa maisha, bado anaweza kutimiza ndoto zake zote kama ilivyokuwa mwanzo. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.